إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا مولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله الشاكرين. إخواني، أوصيكم ثم أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na Qur'ani tukufu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Enyi mlioamini, vipenzi vya Allah, viumbe ambao wanamsikiza Allah anasema nini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu, aya hii kwa Ijumaa hii ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani inasomwa dunia nzima kwa sababu ya tukio la kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale walioamini wakatekeleza yale Allah anayoyataka, wakajijengea utaratibu huo katika maisha yao, ndiyo ambao Allah anazungumza nao katika aya hii, kuwa anawaambia waumini wanaimsikiliza na kumtii, kuwa amewalazimisha kufunga, sio hiari, amewalazimisha wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwaliwaza wasije wakaone kuwa labda wao wamepewa jambo zito kama kuonewa. Akasema kama nilivyowalazimisha walioamini wenzenu waliokuwa kabla yenu. Neno hili ni taslia, ni maliwazo. Allah anataka kutuonesha amri hii ya kufunga aliwalazimisha waumini wengine waliokuwa kabla yetu sisi. Kisha akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kitendo cha saumu ni kitendo cha uchamungu. Lakini Allah akaendelea kutuliwaza akasema ayyaman ma'dudat, ni siku zinazohesabika. Hamfungi tu, la, mnafunga siku ambazo zinajulikana, ni 29 au 30, hazizidi hapo. Wanazuoni wanasema ayyama ma'dudat, Allah anataka kukumbusha kuwa siku kama hizi za mwezi mmoja mmezipitisha sana katika miezi mingine, mmezipitisha sana. Kwa hiyo msidhani kuwa hizi zitazidi siku 30, zitakuwa 30 tu au 29. Maana yake sio siku nyingi. Kwa wale ambao nafsi zao zina magonjwa, hizi siku 30 wanaona ni nyingi sana. Basi utafanyaje? Ndio mwezi umeshakuja, hakuna la kufanya, ni kufunga. Lakini wasiokuwa na magonjwa ya nafsi wanatamani mwaka mzima ingelikuwa ni Ramadhani, kwa raha, faida zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Allah katika hadithi al-Qudsi anasema, ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi al-sharri aqsir. Wewe ambaye umeizoesha nafsi yako kufanya mambo ya kheri, mwezi huu zidisha, endelea kufanya kheri kwa wingi, kwa sababu ni fursa umepewa na Allah. Usiache kheri yoyote ila umeitenda, usiache kadri ya uwezo wako. Mwezi mzima huu ukushughulisha wewe kunako mambo ya kheri, usionekane kabisa kabisa kwenye mambo ya shari, kwa sababu ni ayyama maadudati, ni siku zinazohesabika zitakwisha. Wa ya baghi ya shari, na wewe ambaye unaishi maisha ya ukorofi wewe na Allah, unaishi unamkorofisha Allah, unaishi unafanya mambo ya shari ambayo Allah hayataki lakini unafanya. Aksir, hebu punguza. Yani fi hadha shahr aksir, katika mwezi wa Ramadhani hebu acha. Usijifanye wewe kidume na usijifanye wewe msusuavu wa nafsi, usijifanye huelewi. Pamoja na shari zako, Allah amekupa fursa nyingine. Mwezi wa Ramadhani umeingia, wewe ukiwa hai, na mambo yote mabaya unamfanyia Mungu. Umepotea msikitini miezi 11 toka iliposaliwa swala ya Idi mwezi wa Shawwal hukuonekana, leo huonekana tena. Allah anasema aksir, punguza.
Acha kufunga Ramadhani za mazoea. Iko siku mwezi huu utakuja hautonikuta mimi au wewe. Kuto kutukuta tukiwa hai sio shida, lakini umeendaje? Wale wote ambao wamekufa kuanzia mwezi wa Shaaban kuteremka Rajab, Jamadul Ula, Jamadul, hiyo miezi yote, wengi wetu wamekufa katika sura mbaya, sababu baada ya Ramadhani kumalizika, hawa baadhi ya shari, watu wa shari waliondoka misikitini. Sasa leo Allah amejalia wamerudi. Acha kufunga Ramadhani za mazoea. Iko siku Ramadhani itakuja haitokukuta. Allah amekupa fursa nyingine tena. Lakini wallahi ninaapa kwenye mimbari hii, kulikuwa na watu wengi hapa hawakupewa fursa hiyo, wako makaburini saizi wanatamani wangelikuweko na wenyewe wakafunga, lakini fursa hiyo hawakupata. Mazoea ambayo jamii ya Kiislamu imejijengea, imejenga mazoea ya kishenzi, mazoea ya kikafiri, mazoea ya kishirikina, kuishi maisha ambayo Mungu hakusema. Hayo ni mazoea ya kishirikina. Yaani mtu mzima na akili zako unaiambia kabisa akili yako kuwa mimi naacha kusali, Ramadhani kija nitaenda kusali. Allah atawauliza watu, malaika watauliza watu, ma salakakum fi saqar, nini kimekuleteni motoni huko kwenye moto wa saqar? Qalu, watajibu lam nakum minal musallin, tulikuwa tuswali. Yaani sisi tulikuwa tunaishi maisha ya kishenzi, tumeumbwa kwa ajili ya kusali lakini hatutaki. Sasa Allah amekupa fursa nyingine ya baadhi ya shari. Wewe mwenye kupenda mambo ya shari, acha hii fursa umepata, itumie. Allah anasamehe madhambi. Umekaa miezi 11 hauswali, lakini Allah anaweza kukusamehe, anataka aone juhudi yako. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rahma. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa stara. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mapenzi kati yetu sisi na Allah. Lakini bado kuna watu shaitani atawafata mpaka mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni kama miezi mingine, tofauti zake ni mbili tu: fadhila zilizoko ndani ya mwezi wa Ramadhani na thawabu zake na swala ya tarawih, lakini yaliyobaki yote yako sawa sawa. Kwa hiyo usikubali swala ya tarawih ikakupita. Ndiyo swala ya mwezi wa Ramadhani ambayo wewe umeacha swala za fardhi miezi 11 ili ufidie madhambi uliyoyafanya, Mungu akusamehe. Jitahidi kuswali mwezi wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayeusimamisha mwezi wa Ramadhani kwa kusali kiamu yake ya usiku atasamehewa madhambi yaliyopita. Yale ambayo wale wasiosali wamekaa miezi 11 bila kusali yanaweza yakasamehewa. Tunayasema haya kwa uchungu, tunasema haya kwa masikitiko, tunasema haya kwa kuhuzunika. Ni ukafiri Muislamu kutokusali. Narudia, ni ukafiri Muislamu kutokusali. Hakuna dini ya kusali mwezi wa Ramadhani tu, haipo. Mtume wetu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam hakutufunza hivi. Hayo mafunzo hakuyafunza. Na Allah anamwambia wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. We mwanadamu Muislamu, muabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Hauna likizo kwenye ibada ya Mola wako. Lakini kuonyesha kuwa ni mambo ya kikafiri. Sala ikisimama hapa haizidi dakika 7, ikizidi sana dakika 10. Kwa hiyo dakika 50 kwa ajili ya kuswali. Masaa 23 na dakika 10 Mungu amekupa, fanya mambo yako mengine kidogo, lakini umekutaka. Umeshindwa kumpa Allah dakika 50 kwa ajili ya ibada ya swala, umezila, umeziingiza kwenye maisha yako. Sasa ya baghi ya shari aqbil, wewe mwenye kupenda mambo ya shari, hebu mwezi huu onyesha azma kuwa nilikuwa nimepotea, nimerudi. Na hiyo azma utakayoonyesha unaiokoa nafsi yako. Sio tunavyokaa hivi, la, kila mmoja anakwenda kaburini peke yake, ndiye anakwenda kukuta kimbembe huko. Na unaposhika ibada unapungukiwa nini? Kuna ushaitani ambao uko ndani ya baadhi yetu sisi. Nyumbani kwangu hakuchezwi karata, lakini mwezi huu eti mtu mzima na akili zake ananunua karata analeta nyumbani kwake. Kisha vijana wanasema hizi karata mzee ameleta tupotezee muda wa somo. Wengine wameanzisha viwanja vya mipira kuwa sisi tutakuwa tunacheza mpira ili tujiweke vizuri kwa ajili ya somo. Wattaqullaha ya uli albab alladhina amanu, muogopeni Mungu nyewe wenye akili, enyi mlioamini. Wattaqullaha alladhina amanu ya uli albab alladhina amanu, muogopeni Mungu nyie mlioamini. Mungu anasema uli albab, wenye akili takasifu. Kad anzalna ilaykum dhikra, mmeletewa Qur'ani kusaidieni, ikuonyesheni anayetaka Mola wenu, ikatazeni Mola wenu asiyataka. Haya mambo mengine mnazua, mnayatoa wapi? Mnataka nini? Mtafanya maajabu gani katika hii dunia? Mtafanya nini? Mimi nawahusia sana wale ambao mwezi wa Ramadhani kumalizika mwaka jana walikimbia misikiti, leo wamerudi. Mimi nawahusia sana, wallahi hatutomshinda Mwenyezi Mungu katika hii ardhi. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'atihi wa yanhaakum ma nahakum ma'siyatihi fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawab, fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farada alayna as-siyam linakuna minal muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-qa'il: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa ba'd. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kuisoma hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sama ramadhana imana wa ihtisaba, atakayefunga mwezi wa Ramadhani akiwa anaamini ni amri ya Mwenyezi Mungu na kwa amri hiyo insha Allah atalipa. Anafunga, anaamini natekeleza amri ya Mola wangu, hiyo ikae ndani ya akili ya mfungaji. Ndio tunasema wewe unafunga, unasaumu, haushindi na njaa, wewe unasaumu. Mwenye kufunga chakula kipo, lakini kakiacha kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo wewe una shida na saumu.
Akili yako yote iwe iko karibu na Allah, kuwa hichi ninachokifanya ni amri ya Allah. Kutafakari hilo kutakusaidia kutokufanya mambo mengine ambayo Allah amekukataza. Ndio imanan wa ihtisaba. Ukiwa na imani ni amri ya Allah, lakini unaamini Allah atakulipa. Mtume akasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, huyo mwenye kufunga hivyo atafutiwa madhambi aliyekuwa ameyafanya, yale ile miezi 11 ile amekaa bila kusali, bila kufanya khair, Allah anaweza kumfutia. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema asiyamu li, saumu ni yangu mimi Allah. Kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li, matendo yote ya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa saumu, saumu ni yangu. Allah katika hadithi al-Qudsi hii anaonyesha nafasi ya saumu kuwa ni ibada nyeti sana, mpaka akafananisha kuwa matendo mengine sio ya kwake, ni saumu tu, wakati yote ni ya Allah. Lakini anataka kutuambia ndani ya saumu kuna baadhi ya siri. Moja ya siri hizo, unapofunga ujue ni ibada ya kiroho, ni ibada ya kiroho. La kwanza hilo. La pili, ujue saumu ni ibada ya siri. Kwa hiyo kija mbele yangu kasema, Shekhe, jua leo hatari Shekhe, saumu itatua. Bila kutazama tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa innahu li, saumu ni yangu, yani yeye ndiye anayemjua anayefunga, sisi hatujuani. Ukizingatia simu tunazopigiwa na baadhi ya dada zetu, mama zetu, watoto wetu, utaona maana ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa saumu ni yangu mimi. Allah anasema saumu ni yake yeye. Watu tunatumia neno ujinga, tunaona kama ni matusi. Kuna mtu ni mjinga, sema nikaangie mayai yangu, nikila chapati yangu, mimi siwezi saumu bana. Unajua saumu inasumbua sana. Kwanza mimi naumwa madonda. Yeye anajipiga mayai yake vizuri, kunywa na maziwa na maji, alafu anakuja analala msikitini na yeye hapo. Kalala chali. Sheikh, somo ya leo hatari, hatari sana Sheikh. Jua hatari, somo ya leo hatari. Kumbe kishakula. Tunaambia asiyamu li wa ana ajizi, saumu ni yangu, sio ya mwanadamu. Kitendo cha saumu Mungu hataki ushahidi kutoka kwa mwanadamu kama matendo mengine. Maana kuna mtu anasema ya Allah nimuona anasali, ya Allah nilimuona anatoa zaka, ya Allah nilimuona anatoa sadaka, natoa ushuhuda, lakini saumu haina ushahidi, ni yake Mungu. Ndio maana unapigwa na kiu, friji kwa hapo imejaa soda, imejaa juisi, lakini huwezi kugusa kwa sababu unajua niliyemfungia ananiona. Na hii ni heshima kubwa, lakini kwa watu wenye akili. Watu wenye akili ndio wanalinda heshima ya Mungu. Watu wasiokuwa na akili wanayoyazungumza wanamkosea Mungu, wanayoyatenda wanamkosea Mungu. Kwa anasema siyamu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi ndiye nitakayelipa. Nitakutazama jinsi gani ulivyolinda adabu za saumu. Kisha akasema idha kana yawmu sawmi ahadikum. Hizi ni adabu na miko, na hakuna kazi isiyokuwa na miko, ndugu zangu. Ikiwa kuna siku moja mmoja wenu atakuwa amefunga saumu yake, msikilize vizuri, idha kana yaumu saumu ahadikum, siku moja ikiwa mmoja wenu ana saumu yake amefunga kwa ajili ya Allah, fala yarfuth, asiseme maneno mabaya, wala yafsuku, wala asifanye vitendo vibaya. Maana ya kipande hichi cha hadithi hii kuwa saumu sio kushinda na njaa tu.
Saumu sio kushinda na kiu tu, kuna miko unatakiwa uhifadhi ili saumu yako ikubaliwe. Kwa hiyo kila saa nimesema uwe na akili, unajua mimi nina saumu. Kwa hiyo hutosema maneno mabaya wala hutofanya vitendo vibaya, utaonekana ni mtu mwenye adabu. Tena akasema Allah, wa insabahu ahadun au qatalahu, in harfu shartia, ikatokea kwa bahati mbaya mtu kakutukana au akataka kupigana na wewe, mwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga, ana saim, mimi nimefunga. Na hii ruhusa ya kukwambia wewe usijibu ndiye adabu ya saumu. Sasa shida ni mazoea ya maisha yetu, kuambiana maneno vya ajabu ajabu, maneno ambavyo wewe ukasikia mtu katamka neno ukageuka nyuma ukamtazama ukasema huyu sana zaidi ya 40 atamka nini huyu? Tuna watu aina hiyo, ni mtu ana zaidi ya 45 lakini anaweza katamka neno mpaka shangaa, huyu naye bado anataka nini hii dunia? Ni hatari sana. Fala yarfuth wala yafsuqu, asifanyi vitendo vibaya wala asiseme maneno mabaya. Wa in sabahu ahad, hata kama mtu atakutukana mwache. Falyaqul inni saim, inni saim. Zangu nimalizie katika hadithi hii. Allah kasema liswaimi farhatan, mwenye kufunga na furaha mbili. Farhatan inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufuturu hapa hapa duniani. Na hapa toka tuwe maelezo, muda wa kufuturu ukifika futuru, muda wa kufungua ukishafika acha kujifanya wewe usikii saumu sana. Watu wanafungua wamekaa, shekhe, mimi saumu haijaweza. Suna ni kufungua. Mtu ufungue haraka iwezekana, yaani muda ukishaingia suna ni kufungua, sio kujifanya wewe usikii njaa. Wewe fungua upate furaha. Furaha ya pili, farhatu inda liqai rabbih, ni siku ya kukutana na Mola wako. Kuna mlango katika pepo unaitwa Babu Rayyan, sema babu la yadkhulu fiha ahadun illa saimun fa in dakhalu ughliqu wala yadkhulu fiha ahad illa saim. Mlango unaitwa Rayyan, ni mlango ambao hawaingii isipokuwa waliokuwa wanafunga. Wakishaingia unafungwa. Huo unatusubiri sisi Waislamu. Ukiingia tu watu wakishaingia wanafunga. Sasa wale ambao ni watu wazima hawana uwezo wa kumiliki njaa, umu hawaingii. Takaa pembeni, kaa huko. Ujinga wako peleka huko, kaa pembeni huko. Wewe ulikuwa unakuja mbele za watu unajifanya mjanja, kaa huko. Hakuna kuingia hapo. Sasa watu watabaki wanashangaa, huyu si ulikuwa naye msikiti wa Ijumaa kabisa? Eh? Na huyo Sheikh Hamza huyu bwana tulikuwa tunamuona anafunga. Ndio Sheikh Hamza. Mbona anazuiliwa leo? Alikuwa afungi. Alikuwa anatia, alafu anakuja kutuambia kwa somo ya leo hatari. Alijiangamiza mwenyewe, ataziwilia shilingi katika pepo. Lakini kuna suhuri, kuna daku. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Chelewesheni kula daku. Kuchelewesha kula daku kuna baraka. Pata muda wa kulala. Lala uamke kula daku. Ndio sunna hiyo. Lala uamke kula daku. Ukishafuturu ukapumzika ukaja tarawehe ukaenda ukalala, unaamka tumbo limekuwa vizuri, ndio unapata kula daku. Daku ni kulala kisha ukaamka kula. Sasa kuna wale wenzangu mimi ambao wanakulaga saa 4, 4:30, saa 5. Hayo ni matatizo. Hayo ni matatizo. Wenzetu walikuwa wanakula daku, unabaki muda kati ya daku na swala kama dakika 30 tu, kama mtu kusoma aya 50. Sasa mtu umekula mathalan saa 11, kwani si vizuri? Jisikia vizuri. Saa 11 upiga ugali wako na samaki, au upiga wali wako, Wallahi utajisikia vizuri sana. Na utajisikia vizuri kwa sababu umefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna kula saa 5 unaamka saa 8 ya usiku kwenda haja, tumbo liko wazi na somo ilishaanza na huwezi kula. Lakini mwezi huu, dakika mbili hizi, ni mwezi wa kusaidiana. Ni mwezi wa kusaidiana. Man aftara as-saim aftarahu Allahu min thimari al-janna, atakayemfuturisha mwenye kufunga atafuturishwa katika matunda ya peponi. Hadithi nyingine ikaja, atakayemfuturisha mwenye kufunga atapata ujira kama yule aliyemfuturisha, na hapungui chochote kwa aliyemfuturisha na aliyefuturishwa. Na definition ya somo ni kile chakula unachofungulia kinywa. Kwa hiyo ukipata tende zako tatu, kila ukanywa na maji, umeshafuturu. Kinachofuata hapo ni chakula cha usiku. Nasema haya kwa sababu kuna watu wengine tuna matatizo, una concentrate kuna kufutari. Utasema mimi sipata futari. Sheikh, mimi sipata futari. Sheikh, kaa kwenye darasa usikie tafsiri ya Qur'ani, ulinde somo yako. Katika aya anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Maana yake hakutuletea somo itutese. Ukikosa tende kunywa maji, basi umeshafuturu. Kinachofuata baada ya futari ni chakula cha usiku. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha aftara ahadukum falyaftiru ala tamrin fa in lam yajid falyaftiru ala ma fa innahu tahur. Mmoja wenu akitaka kufuturu afuturu tende. Tazama Mtume wa Allah anataja tende kwa sababu kuna maeneo ya tende, lakini Mtume wa Allah anajua kuna maeneo kutakuwa hakuna tende, lakini hakutokosa maji. Akasema in lam yajid, kama hakupata tende, falyaftiru ala ma, pate fungu la maji, fa innahu tahur, maji ni safi. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ndugu zangu, dini yetu ni nyepesi. Yale yote Allah ametuletea tunayaweza na ni kheri kwetu. Atakayeacha alijua yeye nafsi yake. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa qu'udana tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma ighfir dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka qulta qawluka al-haqqul mubin ud'uni astajib lakum. Ha nahnu ندعوك أمرتنا فاستجب لنا كما أعطانا إنك على كل شيء قدير. اللهم لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها بصير، فاقض حوائجنا وحوائج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.